Wenzetu wa TARSIS kuamua jambo kama hili muhimu ili kuweza kuja hapa kubadilishana juu ya masuala mbalimbali yanayohusu usalama barabarani. Lakini pia ni washukuru washiriki kwa kuweza kufika hapa ili kuweza kupata mawili matatu yanayohusiana na masuala mazima ya usalama barabarani. Ujumbe wangu kwao ni kwamba naenda zaidi kwa madereva. Ujumbe wangu moja kwa moja kwa madereva wa vyombo vya moto, wanapokuwa wanaziona zile alama, kwa sababu zipo zile alama ambazo zinawaonyesha kwamba eneo hili labda mtu ambaye ana changamoto ya kusikia au ana changamoto ya kuona anatakiwa apewe kipaumbele aweze kuvuka. Kwa hiyo watumiaji wa vyombo vya moto, ikiwemo madereva wa pikipiki, madereva wa magari, wanapofika kwenye maeneo ambayo hawa watu wenye changamoto za namna hii wanataka kuvuka, basi wapunguze mwendo, wasiende mwendo wa kasi, na ikiwezekana wasimame ili grupu hili liweze kupita kwa usalama kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, wasiweze kupata madhara ya ajali za barabarani.
TARSIS ni taasisi isiyokuwa ya serikali inayojihusisha na utoaji wa elimu ya usalama barabarani. Kwa huwa tunatoa elimu ya usalama barabarani kwa watembea kwa miguu, kwa madereva na kadhalika, kwa lengo la kuwajengea uwezo juu ya mambo mbalimbali ya usalama barabarani. Lengo ni kuisaidia serikali katika jitihada za kupunguza ajali za barabarani. Lakini pia huwa tunaandaa mafunzo mbalimbali kwa wahandisi wetu ambao huwa wanajenga barabara, ambao tunasema kwamba wao ndio wanajenga miundombinu ambazo sisi kama watembea kwa miguu, sisi kama madereva ndio huwa tunaitumia. Kwa kama miundombinu ikiwa haipo katika viwango vizuri, manake wanaweza kusababisha ajali kupitia ujuzi wao wa kihandisi. Kwa huwa tunaandaa mafunzo mbalimbali kuwajengea uwezo wanapo usanifu barabara, wanapojenga barabara waanze kuzingatia kwanza usalama barabarani. Ndugu mgeni rasmi, sisi TARSIS tumeona kwamba kuna haja ya kuandaa haya mafunzo kwa watu wenye ulemavu wa macho pamoja na viziwi kwa lengo la kuwajengea uwezo juu ya mambo mbalimbali ya usalama barabarani. Tumeona mara kadhaa kwamba jeshi la polisi na wadau wengine wanatoa elimu ya usalama barabarani kwa watembea kwa miguu, lakini kuna kundi ambalo naweza nikasema kwamba limesahaulika la walemavu wa macho, sababu huwezi kuwaweka walemavu wa macho kwenye kundi la watembea kwa miguu sababu tayari wao ni walemavu. Kwa hiyo tukasema kwamba sisi kama taasisi katika jitihada zetu za kupambana na ajali za barabarani kwamba tuandae hii program ya kuwaelimisha hawa wenzetu walemavu wa macho na viziwi kwenye mambo mbalimbali ya usalama barabarani. Kwanza wajue wajibu wao ni upi, lakini waweze kutambua sheria mbalimbali za usalama barabarani. Hata kama wanapokuwa barabarani waweze kujua kwamba mimi kama mtembeaji kwa miguu lakini ni mlemavu, nina wajibu gani wa kuweza kusaidia kuweza kutojisababisha mimi ajali au kuweza kupata ajali za barabarani. Kwa hii elimu wakipata hawa na elimu wakipata watu wengine, madereva na kadhalika, naamini tunaweza kwenye hili kundi tunaweza tukachangia kwa namna moja au namna nyingine kuweza kupunguza ajali za barabarani.
Wito wangu kwa serikali, sisi kwa upande wasioona, mafunzo haya tumefurahi cha kwanza, na tunawashukuru sana kwa kutoa kwa haya mafunzo wa elimu hii tuliyoipata. Sisi tutaenda kuwa mabalozi kwa watu wengine kueneza kwa jinsi elimu hii ya mafunzo. Serikali yombo, naomba serikali itambue katika usalama upande wasioona, yani iendelezwe, isiishie hapa.
Asante. Majina yako tena?
Jina langu naitwa Winifrida Komba Batazari Komba, ni mtaaluma wa chuo cha ufundi na ustadi na marekebisho.